Wow, asante sana tena kwa siku ya leo njema kabisa. Ni Jumapili nzuri kabisa ambayo ni ya kihistoria na ni ya kipekee sana. Ni Jumapili ya mwisho wa mwaka na leo ni siku ya mwisho wa mwaka ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ninaamini umekuwa na muda mzuri kabisa wa mwaka huu toka Januari mpaka hapa tulipofika. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ametupa uzima, ametulinda. Leo niko pamoja na wewe hapa, mtangazaji wako Jonathan Blabo. Kwa wiki kadhaa sikuwepo hapa, tulikuwa na mgeni na kuna mambo mazuri yalikuwa yanaendelea hapa, lakini leo Mungu ametupa nafasi tena ya kuwa pamoja na niko na mgeni hapa ambaye baadaye kidogo atatupa neno la Mungu. Naamini umekuwa ukibarikiwa na mambo mengi mazuri ambayo yamekuwa yakiendelea hapa, lakini pia siku ya leo toka asubuhi umekuwa ukiendelea kubarikiwa na nyimbo mbalimbali za kusifu na kuabudu ambazo umekuwa ukizisikiliza kutoka katika studio hizi za Star TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu. Naamini kuna mambo mazuri ambayo utayapokea tena siku hii ya leo. Mimi kama nilivyokueleza kwa majina naitwa Jonathan Blabo, mtangazaji wako, lakini pia bila kusahau mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga pamoja na dada yetu Venita Salvatori ambaye anahakikisha matangazo haya yanakufikia hapo ulipo. Lakini nyuma ya kamera tunaye Lavet Shuku ambaye anahakikisha mambo yanaenda sawa sawa kabisa. Basi ni kukaribishe, karibu sana katika kipindi hiki. Tuna mgeni hapa ambaye atatupa neno la Mungu, neno la uzima, na baadaye pia tutakuwa na mgeni mwingine. Karibu sana kuwa pamoja nasi. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, amina. Habari za siku nyingi.
Njema kabisa.
Amina, amina. Karibu sana, naamini kuna mambo mazuri. Kama nilivyosema kwamba leo tuna mgeni na kipindi chetu cha leo cha makanisani leo asubuhi hii tutakuwa na mada moja inaitwa ufalme wa Mungu. Mgeni wetu pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanachambua maandiko ili kukuletea maana halisi ya ufalme wa Mungu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tutafanikiwa kuyaongelea mahali hapa. Kwa hiyo kuwa pamoja nami, lakini usisahau pia kushirikiana pamoja nami pamoja na mgeni wangu hapa. Unaweza ukatuma message yako kwa namba hiyo iliyoko hapo kwenye screen yako 0756592377. Unaweza ukatuma ujumbe wako, maswali ama mchango kwa kile ambacho anakizungumza, lakini pia kwa wale ambao mnataka kujifunza zaidi kutoka kwake, mnaweza pia kutumia namba hiyo kwa kutuma message ili tuweze kuwaunganisha naye moja kwa moja, kwa sababu ni mwalimu wa neno la Mungu na yuko tayari pia kusaidia watu wengi. Asante sana. Basi bila kupoteza muda, karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Kabla tujaanza basi tunaweza tukaanza kwa maombi halafu tukaendelea. Karibu sana kwa maombi.
Amina. Basi tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo umetupa asubuhi ya leo, lakini pia tunatamani kila wakati Mungu tuyafanye mapenzi yako, nasi muda huu ambao Mungu umetupa wa kipekee, japo ni kwa muda mchache, lakini Mungu tunaomba yale mapenzi yako ambao unataka tuyafahamu, tuweze kujifunza na kufunguka macho, na kila ambacho tunakifanya kiwe ni kwa ajili ya utukufu wako. Naomba ukatuongoze na ukatusimamie wote tunaozungumza mahali hapa pamoja na wasikilizaji kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante sana kwa maombi, nashukuru sana. Mwalimu, labda tuanze moja kwa moja kwa sababu muda pia umeenda.
Amen.
Leo tunazungumzia katika makanisani leo. Kipindi hiki huwa tunaangalia je, kwamba watu wanaofahamuje ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni, kwa sababu mafundisho ni mengi na wengi wanakuwa wakizungumza ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Nini maana, tuanzie hapo labda, nini maana ya ufalme wa mbinguni?
Amina. Cha kwanza tunavyozungumza hapa duniani kuna vitu vingi ambavyo vipo na tunaviishi na tunavifanya kila siku, japokuwa kikawaida asili yake sasa ya hivi vitu wengi, kusema ukweli, wengi hawajui vimetoka wapi. Kwa mfano, ukizungumza katika maisha ya kila siku, ukizungumza neno ufalme, maana kuna vitu ambavyo ni vya msingi, nasema basic.
Ndio.
Lazima pepo na mfalme, lakini lazima pepo na huo wale watu ambao mfalme anawaongoza. Lakini wakati wa kuongoza pia mfalme kuna wale kama tunasema kama watu wanaofanya nao kazi kwa ajili ya kuongoza. Kwa kama tunazungumzia ufalme wa mbinguni, maanake kuna mfalme ambaye tunajua actually Mungu moja kwa moja, kwa sababu ndiye aliye katika kiti cha enzi ambaye ndiye anatawala.
Ndio, ndio. Kuna mfalme. Amen.
Amen. Labda kiufupi nimezungumza kuhusu ufalme wa Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Amen.
Ya, asante sana kwa maelezo mazuri. Labda naweza kuzungumza kwamba katika habari za ufalme wa mbinguni ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kufahamu ufalme wa mbinguni, kwa sababu pia umezungumza kuna ufalme wa mbinguni katika ulimwengu wa roho, na pia sisi hapa duniani huwa tunazungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni kwamba tunaujenga ufalme, huu ufalme katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, namna ya kujenga ufalme. Hii sijui unaweza ukaisemeaje mwalimu?
Amina. Cha kwanza, unajua sisi tuna mfano kipindi tunasema makanisani leo. Kuna makanisa watu tunaabudu na kumtafuta Mungu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia tukifahamu. Kuna wakati Yesu alisema kwenye Mathayo 7:21 mpaka 23, sio wote waniitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa sababu kuna wengi ambao Yesu anasema kwamba watakuja wakisema tulifanya hiki, tulifanya hiki, tulifanya hiki, lakini kuna tulifanya hiki na kuna mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kabla ya yote kabisa tujue kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo yeye kama yeye anataka kuyatimiza. Na sasa tunavyozungumza kwa mfano swala la ufalme wa mbinguni, kwa nini watu wanatafuta ufalme wa mbinguni? Kwa sababu wamesikia Mungu mwenyewe amezungumza kwamba upo. Lakini malengo ya Mungu hasa ni yapi? Mpaka Mungu akazungumza kuhusu ufalme wa mbinguni na Mungu akakusudia kuhusu ufalme wa mbinguni, chanzo hasa ni kipi? Kwa tukija kuangalia katika Biblia, lengo kubwa hasa ambalo tunalitafuta ni uzima wa milele. Kwa sababu tangu dhambi ilipoingia, mauti dhambi ilipoingia, manake ikawepo mauti. Watu hawakuweza kulisi uzima wa milele. Kwa Mungu alichokuwa anakianzisha tangu wakati wa zamani mpaka wakati ule wa Israeli mpaka leo, then Mungu kwa sababu ni Mungu wa milele, kwa ile asili, na anataka kuna watu ambao watarithi ufalme wa mbinguni ambaye wataishi naye, maanake nao wao waishi naye milele. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu ufalme wa mbinguni, tukirudi katika Agano la Kale, kwa sababu tunajua baada ya mauti kuingia, and then Shetani ambaye alikuwa mtawala wa ulimwengu. Na ukisoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Shetani ndiye aliyeshikilia nguvu ya mauti. Na kwa sababu yeye ndo amekuwa akitawala, ndio maana mpaka leo mauti imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Of course, kwa sababu kuna watu ambao hata mtu anaheshimika vipi, mtu ana nguvu vipi, lakini anakufa.
Anakufa.
Ila basically tangu mwanzo haikuwa mapenzi ya Mungu. Ila kwa sababu baada ya kuingia kwa dhambi na mwanadamu kuanguka chini ya shetani, ndio maana mauti ikawepo. Ukisoma Biblia inasema Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maana yake Mungu anataka watu wamjue and then awape uzima wa milele.
Amen. Okay.
Lakini watamjua vipi? Na ndio maana Mungu sasa alianza plani tangu wakati ule wa zamani, wakati wa Israeli mpaka leo kuhusu ufalme wa mbinguni, watu waujue, wajue mapenzi ya Mungu, wayafanye ili kwamba Mungu akamilishe alichokiahidi. Labda kiufupi, kwa mfano, katika Biblia zamani kabisa Mungu alimwahidi Ibrahimu kuhusu kwamba uzao wa Ibrahimu ambao ni Waisraeli watakuwa utumwani and then baadaye atawatoa baada ya miaka 400. Na kweli kila kitu kikatimia kama Mungu alivyokuwa ameahidi, wakawa utumwani then akawatoa. Ila Mungu hakukaa na Waisraeli hapo awali. Walikuwa Misri, waliabudu chini ya Wamisri, walifuata taratibu za Wamisri. Lakini Mungu alikaa na Waisraeli pale tu alipomwelekeza Musa amjengee maskani au ile hema ambayo Mungu alimpa maelekezo kila kitu. Ukisoma Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, tengeneza kila kitu kama nitakavyokuonyesha. Ingine inasema make it exactly like the pattern I will show you. Kwa kila kitu Musa alitengeneza kama alivyoona, then akatengeneza. Kwa hiyo katika Biblia bado kuja kusoma, ukiangalia inasema kwamba ile yote walioifanya ilikuwa ni kama kivuli, na wakaabudu kivuli ya vitu ambavyo ni vya mbinguni.
Vya mbinguni.
Waebrania 8:5 kwamba ilikuwa ni copy and shadow. Kwa hiyo kile alichokitengeneza Musa ilikuwa ni kama kivuli cha picha ya ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo Musa alitengeneza kama kivuli kama Mungu alivyomuelekeza, na hata walivyokaa Mungu alikuwa amewaelekeza makabila, kwa sababu walizunguka ile hema makabila matatu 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 matatu, makabila 12. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kile kilikuwa ni kama kivuli cha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Musa alichokiandaa na Musa alichokitengeneza ilikuwa ni kivuli au picha, lakini uhalisia wake ni katika ulimwengu wa roho, ila Musa alionyeshwa kama kivuli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Musa alitengeneza picha au kopi ya ufalme wa mbinguni katika ulimwengu wa roho.
Ufalme wa mbinguni. Okay.
Na ndio maana baada ya Musa kukamilika ndio Mungu alishuka.
Okay.
Ukisoma Biblia kutoka sura ya 40 kuanzia mstari wa 33 mpaka mwisho, inasema baada ya Musa kukamilisha kila kitu kama Mungu alivyomuelekeza.
Ndio.
Na Biblia inasema kwenye Waebrania 3:5 kwamba Musa alikuwa ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Kama Mungu alivyomuelekeza, hapa weka hiki, Musa aliweka vile vile. Then baada ya kumaliza Mungu ndipo akashuka.
Okay.
Kwa hiyo tunajua kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu ndiye mfalme.
Amen.
Na nature au asili ya ufalme, kwa sababu siku hizi pia tunatumia kama rais au taifa, ila asili ya mfalme manake ndio top kwenye ile nchi, kwenye hilo taifa. Kwa hiyo mfalme akisema, sio kwamba ni kitu ambacho cha kukaa na kuamua au ufanye au usifanye, ni order, ni amri.
Nyota.
Kwa hiyo Mungu alichokuwa anataka kukifanya, kutengeneza ile picha hapa duniani, ndio maana Mungu alimpa mamlaka Musa yote hapa duniani asimame kwa nafasi kama Mungu. Sio kama Musa alikuwa ni Mungu, hiyo haina uhusiano hata chembe moja. Ila Mungu alitumia ile tunasema ni kama kivuli. Katika ulimwengu wa roho Mungu ndio top wa yote. Then kuna, ndio maana sijui kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne, kuna wale, kuna vitu vingi katika malaika katika ulimwengu wa roho, lakini the top most sema almighty ni Mungu.
Mungu.
Kwa katika ulimwengu wa mwili Musa, ndio maana kuna wakati Musa alikuwa na kaka yake Haruni na dada yake Miriam, ni wakubwa kwake, lakini Mungu alimpa Musa mamlaka. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati kama Musa muone kama ni Mungu kwenu, kwa sababu atakachokizungumza Musa ni kama mimi ndio nimezungumza. Kwa lugha nyepesi, Musa alitengeneza kivuli cha ufalme wa mbinguni katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Ehe.
Okay.
Mhm.
Okay, asante sana na umeeleza kwa upana zaidi kutokea kwa Musa. Ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo, mwalimu ameanza kuelezea kwa undani zaidi kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Natamani kupata meseji zako za maoni kama kuna maswali, lakini kama pia kuna mchango wako unaweza ukatuma kwa hiyo namba yetu 0756 59 23 77, ili pia tukashirikiana kwa pamoja katika mada hii. Labda nina swali lingine mwalimu, kabla tunasubiria hapa meseji za watazamaji wetu.
Ndio, ndio.
Kitu kingine ambacho nataka tukizungumzie hapa, kuna logic nyingi kwa habari ya ufalme wa mbinguni.
Mm-mm. Mm.
Lakini nataka tuzungumzie kitu hiki. Mara nyingi tunasali ile sala ya Bwana na tunasema kwamba ufalme wa Mungu uje.
Mm. Uje. Mm.
Hii inamaanisha nini? Kwa sababu umejaribu kuelezea kwa habari ya Musa, kwamba Musa aliwekwa akawa kama vile mfalme na Mungu mwenyewe akatamka kwamba wamsikilize Musa kama vile Mungu amezungumza, kwa sababu Musa alikuwa kama naweza kusema kama ni kifaa ambacho kinatumika Mungu kuzungumzia kwa wana wa Israeli.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Sasa tunaposali hii sala ya ufalme wako uje, hii inamaanisha nini? Huwa tunasali tu hivyo, huu ufalme unakuja wapi na ni kitu gani hiki?
Mm. Amen.
Amen.
Amina. Asante sana. Cha kwanza, unajua hata Agano la Kale, Mungu kuna wakati aliwapa Waisraeli wimbo ambao walikuwa wanaimba ule wimbo wanarithisha na watoto wao, lakini wasijue kwamba ule wimbo ulikuwa umebeba picha kubwa ya kuelezea ni kama unabii na kuelezea maisha yao na jinsi mambo yatakavyokuja kuwa huko mbeleni, ila wao walichukua kama wimbo wakawa wanarithisha watoto. Kwa the same ni vile vile hata kwetu.
Okay.
Sala ya Bwana Yesu alifundisha, and then kuna wengine ambao wanatumia mpaka sasa hivi, na kuna wengine walishaona kama haina uzito sana wakaiacha, lakini ndani ya sala ya Bwana ambayo Yesu alitoa imezungumzia pia kazi ya Mungu kwa upana wake. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ukielewa sala ya Bwana yote, maana yake umeelewa kazi yote ya Mungu. Kwa Biblia inavyozungumza kwamba ufalme wako uje.
Okay. Mm-hmm.
Yesu kuna wakati alizungumza vitu vingi kuhusu ufalme wa mbinguni. Na hata baada ya kufufuka pia Biblia inasema siku 40 akafundisha kuhusu ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu uje, mfano mmoja ambao Yesu alizungumza ukisoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 mpaka wa 32. Biblia inasema Yesu akasema kwamba ufalme wa Mungu umefanana kama punje ya haradali ambayo ilipandwa katika bustani, ni punje ndogo, lakini ikaja kuwa ni mti mkubwa, na ule mti ukawa ni mkubwa kuliko miti yote.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Alafu then ndege wakaja, au ngine sema nyuni, ndege wakaja wakatua kwenye ule mti.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sasa ukiona how ufalme wa mbinguni umefanana na hiki kitu.
Mm-hmm.
Actually kiukweli ukiangalia moja kwa moja huwezi ukapata connection kwamba inakuwaje ufalme wa mbinguni umeelezewa hivi.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini pia sehemu nyingi Yesu akaelezea, mfano ufalme wa mbinguni ni kama mfalme alimwandalia mwanae harusi, and then baada ya kumwandalia harusi, manake baadaye harusi ikafanyika.
Mm.
Harusi unajua lazima watu kama vile kuna kukutana.
Mm.
Kwa hiyo ufalme wako uje. Manake ufalme ambao tunazungumzia manake ni ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho.
Roho.
Yeah. Kwa kama nilivyokuambia, wakati wa Musa ile ilikuwa ni kama kivuli.
Mm-hmm.
Kuna mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alimwambia Musa, fanya 1 2 3. Then Musa akafanya.
Mm.
Biblia inasema Mungu akashuka kama wingu.
Mm.
Na actually tunafahamu rais, mfalme anapokwenda sehemu, sio kama mtu ambavyo unaamua kwenda dukani. Si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Mfalme rais akienda sehemu utakuta kuna watu ambao wanakuja naye ambao kama ulinzi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo the same, manake Mungu kushuka kwenye ile hema, manake sio kama Mungu alishuka yeye kama yeye.
Mm. Mm.
Manake ni ufalme wa Mungu katika wa ulimwengu wa na ndio maana tangu wakati ule Israeli, ukipigana na Israeli, hupigani na Israeli.
Ufalme wa Mungu ndo unashuka. Mm. Mm.
Unapigana na taifa la Mungu.
Taifa la Mungu. Mm.
Au kama kwa sababu ule ni ufalme wa Mungu, unapigana na Mungu. Ndio maana Israeli ilipokuwa na Mungu pamoja nao hawakuweza kupigwa mpaka labda walivyofarakana na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunavyozungumza hata sisi pia, Yesu aliposema ufalme wa Mungu ni kama mti and then ndege wakaja wakatua, ndio maana tunaomba ufalme wa Mungu uje.
Mm.
Samahani labda maelezo yamekuwa marefu, lakini ukisoma Biblia, kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaongelea unabii wa ukamilifu wa kazi ya Mungu ambao Yesu alizungumza, na Yesu akasema kwamba mambo haya hayana budi kutokea.
Okay. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa wakati wa utimilifu wa kitabu cha Ufunuo kuna vitu ambavyo vimetabiriwa pia lazima vitatokea. Kimojawapo ni kipi? Ufalme wa Mungu kushuka.
Mm.
Wengi tunasoma Ufunuo sura ya 21 kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndio, ndio. Na nchi pita bahari tena. Mm.
Nikaona mji mtakatifu unaoshuka kutoka juu, maana kutoka juu mbinguni.
Mm-hmm. Mm.
Sasa huu mji mtakatifu ni upi?
Mm.
Ndicho ambacho tunakiomba kwenye sala ya Bwana, kwamba ufalme wako uje.
Mm. Okay. Okay.
Manake ufalme wa Mungu wakati wa ukamilifu. Ufunuo sura ya 21 ni sura ya pili kutoka mwisho kabisa mwa Biblia.
Mm.
Manake kwa lugha nyepesi ni ukamilifu wa kazi ya Mungu. Manake Mungu atakapokamilisha pale, manake inasema kwamba imekwisha, Mungu amemaliza kazi.
Mm.
Kwa kazi ya Mungu inakamilika vipi?
Ndio, ndio.
The same. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa sita ukisoma, Biblia inasema kwamba mji utakaposhuka, mstari wa 3, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
And then baada ya hapo Biblia inasema ni Mungu atafuta machozi, patakuwa hakuna mauti tena.
Tena. Mm.
Kwa hiyo then ufalme wako uje, manake ndipo ukamilifu wa ule mji mtakatifu kushuka, then ndio ufalme wa Mungu kuja.
Yeah.
Amen.
Umeelezea kwa undani zaidi na tunasubiria hapa message, tuanze kusoma maoni ya watu hapa. Tamani kupata message hapa. Karibu sana, unaweza ukatuma message yako kwa hiyo namba yetu. Lakini kabla hatujaangazia huku, mwalimu, umeongea vitu vingi.
Kuna maswali mengi ambayo nimeyapata hapa.
Ndio.
Lakini nirudi kwanza kule ambako nilianzia swali halafu ndo tuje huku.
Ndio.
Tumezungumza kwa habari ya sala ya Bwana na umezungumza kitu kikubwa sana, kama mtazamaji hapo anatuangalia na anatusikia kwamba hii sala wapo ambao wameipuzia kwa kuona kwamba labda haina nguvu au ni sala tu fulani hivi.
Yes.
Kuna wale ambao wanaimba kama wimbo, ukatolea mfano kama Agano la Kale. Hebu tusaidie kidogo hapa, umuhimu wa hii sala ni nini? Kwa sababu kusema kweli kuna mitazamo mbalimbali. Kuna ambao kabisa hawaisali, kuna wengine wanaosali tu kama wimbo, kuna wanaotafsiri wanavyojua. Umuhimu wake ni upi hii sala?
Sasa of course kama nilivyosema, kuielewa sala ya Bwana yote, maana ni kama vile umeelewa mapenzi ya Mungu na kazi ambayo Mungu anataka kuikamilisha.
Okay.
Kwa sababu Biblia inasema lengo la Mungu ni kuunganisha vitu vyote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika Yesu. Kwa hiyo sala ya Bwana of course ni kama vile nimekuambia, ndani yake inazungumzia kuhusu mapenzi ya Mungu ambayo yanakuja kukamilika baada ya ufalme wa Mungu kushuka. Na then kuna pale inasema kwamba mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Hapa duniani kama mbinguni.
So mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Yapi?
Mapenzi yake.
Kivipi? Lini? Wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo ni kipana. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alizungumza, ukisoma labda Luka sura ya 10 mstari wa 22 mpaka mstari wa 30, kwamba wakati wa ukamilifu wa kazi ya Mungu kuna wengi watakuwa ni kama vile tunasema wana grumble, wanasema kwamba mbona lakini sisi tulifanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini watakuwa nje ya tunasema ule mji mtakatifu.
Okay.
Kwa nini? Wao wanamshangaa Yesu, na Yesu naye of course Yesu naye anawashangaa sababu mimi siwajui. Na Biblia haisemi kwamba tu siwajui, anasema kwamba siwajui ninyi watenda maovu.
Maovu.
Why? Biblia inasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Na Yesu pia anasema sio wote waniitao Bwana tena watarithi ufalme wa mbinguni, ila wale waliofanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana yake pia kwenye sala ya Bwana inazungumza kuna mapenzi ya Mungu ya kuyafanya. Haijalishi kwamba mtu amefanya kazi kwa nguvu sana, kwa muda mrefu sana, kwa bidii sana, kama sio mapenzi ya Mungu, then Mungu anawezaje kuikubali ile kazi? Kwa sababu sisi tunafanya kazi ya Mungu ni kama vile ambavyo unaenda ofisini, kiwanda kinatengeneza ice cream, wewe unafyatua matofali. Actually kufyatua matofali ni ngumu kuliko kutengeneza ice cream. Lakini kama umeandaliwa kwenye kiwanda cha ice, unajua kwenye kiwanda cha ice cream utalipwa kutokana na kazi ya kutengeneza ice cream.
Ice cream.
Kwa hiyo msanii, nimefanya kazi kubwa, unajua gharama, nguvu ya kubeba tofali. Yes, ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, lakini sio mapenzi ya anayekulipa mshahara. Kwa hiyo the same, ndio maana kuna mapenzi yafanyike. Kwa hiyo Mungu ambaye ndiye mwenye mwanzilishi, yeye ndio anayetoa order, command. Kwa hiyo mtu kufanya kazi kubwa au kwa nguvu au kutoka jasho kufanya nini, kama sio mapenzi ya Mungu, how anawezaje kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Labda hapo tena kuna kaswali kabla sijasonga mbele, kwamba weka wazi kidogo hapa, mapenzi ya Mungu hasa ni nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza tu hata bana, mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu si nini. Hebu mwalimu tusaidie hapa, kwa sababu umezungumza kitu kigumu sana kwamba mtu anaweza akapiga jasho kweli na watu pengine akapokea hata utukufu ule wa kibinadamu kwamba hakika huyu mtu kazi yake ni kubwa.
Yes.
Lakini umeelezea kwa habari ya Luka hapo kwamba watakuwa wakilalamika kabisa kwamba Bwana tumefanya, mbona hujaona? Angalia hii kazi iliyotukuka, kumbe ulikuwa ni utukufu wa kibinadamu, Mungu wala hakutukuza.
Yes.
Sababu kidogo hapo tueleze mapenzi ya Mungu hasa ni nini?
Cha kwanza, Mungu ni Mungu anayeishi. Mungu is not like a dead God, kwamba ni kitu ambacho kimekufa, hakiwezi kufanya action. Yani tuseme kwamba ukichukua jiwe ukiliweka sehemu, asipokuja mtu mwingine kulihamisha, usipokuja upepo na kitu kingine utalikuta pale pale. Kwa Mungu ni Mungu anayeishi. Mfano hata mimi mwenyewe au wewe, nikikuta unakunywa chai na chapati, haina maana kila nitakapokuja nitakuta unakunywa chai na chapati.
No, hapana.
Maybe mchana utakula kitu kingine, usiku utakula kitu kingine, kutegemea na majira na nyakati na maybe na mapenzi yako wewe.
Mm. Kingine. Mm. Mm. Mm.
Kwa the same pia kwa Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anaishi, ni Mungu aliye hai. Na Biblia inasema, Yesu akasema mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima.
Okay. Mm-hmm.
Hakuna mkulima ambaye utaenda shambani kila siku utamkuta anafanya kitu kile kile.
Hapana.
Hapana.
Mm.
Kuna majira na nyakati ambayo mkulima anafanya kazi sahihi kwa wakati sahihi.
Sahihi. Mm.
Na ndio maana kuna wakati mkulima utamkuta anapanda mbegu, ukirudi baada ya muda kadhaa utamkuta anapanda mbegu tena.
Mm.
Utakuta labda anapalilia.
Napalilia.
Kuna wakati mkulima anavuna.
Mm.
Kwa hiyo the same, na ndio maana hata Mungu mwenyewe pia, maanake kuna vitu ambavyo anafanya kwa nyakati na majira.
Mm.
Mtu asipofahamu, it's a big loss.
Kwamba tuko kwenye majira gani ya Mungu sasa?
Yeah.
Mm-hmm.
Kwenye majira ya Mungu. Na ndio maana hiyo ndio maana ya kujua mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Okay.
Niishe kusema mfano, unaweza ukawa na nia ya kumsaidia baba yako kabisa, moyoni mwako una nia, mimi baba yangu hawezi akapata shida mimi nikiwepo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
And then ukamwona babako ameenda shambani, amechoma shamba zima moto.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo siku moja baada ya muda fulani ukasema baba yangu ngoja leo ni msurprise, naenda kuchoma shamba lote moto, kwa sababu nilimwona baba yangu anachoma moto, kwa sababu ndicho kitu anachokipenda.
Mm. Mm.
Lakini kumbe kwa mkulima kuna wakati shamba inabidi achome moto ili ateketeze magugu atifue. Kwa hiyo wewe umeenda kuchoma moto wakati alichokipanda kimekua au kimekomaa, ni wakati wa kuvuna, wewe umeenda kuchoma moto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moyoni mwako, yes, nimemsaidia baba yangu.
Umemsaidia baba.
Lakini actually babako atakuchukia, wewe ni muovu, ni mtenda maovu, kwa sababu huyajui mapenzi ya baba yako, hujui majira.
Akija hasara kubwa sana. Mwovu wa. Mm.
Unajua kuna wakati Yesu ndio maana kama vile alikuwa amechukia, akasema ninyi ni, akawaambia watu wa Yesu, ninyi ni wanafiki, kwa sababu mnaweza kutambua majira ya kwamba hii leo kuna mawingu meusi, leo mvua itanyesha.
Mm. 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 Mm-hmm.
Mnaweza kutambua leo kuna joto sana, hiki ni msimu fulani.
Mm.
Lakini Yesu akamwambia majira haya mnayoyaishi hamyajui.
Amejua.
Kwamba mjui kwamba wakati huu ndio wakati ambapo mwana wa Adam anatakiwa kuwepo hapa Yerusalemu.
Mm.
Kwa hiyo hamjui mapenzi ya Mungu, lakini mna juhudi kubwa, lakini kwa kufanya kwenu mnazidi kumuudhi Mungu kwa kutafuta kila namna ya kumuua aliyemtuma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu akasemaje?
Mm.
Mapenzi ya Mungu kwenye ukisoma Yohana sura ya 6 mstari wa 29, kwa sababu kuna wakati wakamuuliza, kwa hiyo tufanyeje basi?
Mm. Mm.
Ukisoma mstari wa 28 wakamuuliza, mbona umeeleza hivi na hivi, tufanye nini? Yesu akasema kazi ya Mungu ni kumwamini aliyetumwa na yeye, au yule ambaye Mungu amemtuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa wakati ule Mungu alikuwa amemtuma Yesu Kristo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa kama mtu anataka kweli kufanya kazi ya Mungu kutoka moyoni, palikuwa na maelekezo kutoka kwa Yesu tu.
Mm-hmm. Mm. Yesu.
Ni one, tunasema one direction command. Yaani inatoka kwa Yesu na wewe huwezi kumcommand Yesu.
Mm.
Kwa nje ya anachokizungumza Yesu si mapenzi ya Mungu.
Oh, asante sana. Umezungumza vitu vingi nikaanza kupata maswali kidogo kichwani kwamba Yesu alikuja lakini hawakumtambua.
Ndio, ndio.
Lakini pia naye akasema hata katika ujio wake wa mara ya pili anasema akirudi atarudi kama mwizi.
Kama mwizi.
Kwa kumbe tusipoyatambua haya majira mnaweza kujikuta mnapingana na ile kazi. Na umezungumzia kitu kikubwa kwamba tulimuona baba anachoma shamba, kumbe lengo lake ilikuwa ni kutifua pande mbegu.
Na kazi ya
Sasa sisi kila tukienda shambani kila tunachokikuta tunaunguza.
apande mbegu, yes. Kufyeka.
I say kuna kazi kubwa lazima ya kuangaliwa katika kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Labda niulize swali hili halafu nitarudi kwenye ufunuo kule kwamba nini kifanyike sasa ili watu wapate kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu kweli makanisani leo watu wengi wanasema ameitwa na Mungu na wanatumika na kwa juhudi kubwa, kwa sababu na maandiko yako wazi kwamba si kila alitaja jina la Bwana kwamba Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Sasa ni nini kifanyike sasa kwa watu ambao naweza kusema kwamba wanamtumikia Mungu ili wapate kuyajua mapenzi ya Mungu? Ni kitu gani kifanyike ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu? Mm.
Amen. Cha kwanza, kwa sababu mfano mimi nikisema mimi Ni mtumishi wa Mungu au nikisema mimi namtumikia Mungu, maana yake Mungu wa kweli ni mmoja.
Ndio.
Kwa kama Mungu wa kweli ni mmoja, kwa kama mimi namtumikia Mungu, wewe unamtumikia Mungu, huyu anamtumikia Mungu, kwa lazima wote tutakuwa tuna focus katika kuyafanya yale mapenzi ya Mungu. Kwa leo hatuwezi kuhukumu, lakini kuna watu wengi ambao kiukweli Mungu hawajui wala kazi yao haitambui. Lakini ukisoma Biblia Warumi 10:2-3, Biblia inasema wana juhudi kubwa katika Mungu, lakini si katika maarifa.
Wana juhudi, Lakini si katika maarifa. Okay.
Kwa sababu ya kukosa maarifa wakaanzisha haki yao wenyewe. Lakini Biblia inakuja kuzungumza kwamba mwishoni then Mungu kwa sababu ni mapenzi yao wenyewe, and then Mungu hayatambui.
Mapenzi yao wenyewe.
Kwa labda kwa lugha nyepesi lazima tuyajue kwanza mapenzi ya Mungu kupitia maandiko. Lakini neno la Mungu pia ni kama moto, kama upanga, kwamba ukimisuse, ukitumia tofauti.
Asante sana. Kuna watu wengi ambao nimekuwa nikiona hapa. Okay, natamani message hapa. Okay. Kuna watu wengi wamekuwa wakijaribu kuhusisha mapenzi ya Mungu na labda miujiza, kwa sababu mtu unakuta labda anamtumikia Mungu. Na umeeleza vizuri, wana juhudi katika Mungu. Kwa katika juhudi zao hizo kuna matokeo katika namna ya kimwili yanaonekana. Na haya matokeo haya yanayoonekana katika namna ya kimwili wanayahusisha kuwa kama ni kazi ya Mungu, na kwa sababu hapo ndo kuna mapenzi, kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Tutatofautishaje sasa kwamba huyu mtu anayajua mapenzi ya Mungu ni kwa kuangalia nini hasa? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasema haya ndo mapenzi ya Mungu, kwa sababu labda niweke tu wazi kidogo, mtu labda anafanya miujiza, anaponya, anafanya vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo katika namna ile anaweza kusema kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu. Kwa tutatofautisha vipi sasa kwamba juhudi ya huyu na ina matokeo fulani ambayo inaweza hata watu wakafikiri mimi naona hapa ndo kuna Mungu kwa sababu ya vile vitu alivyoviona. Tutatofautisha vipi kwamba hapa ni Mungu na hii ni juhudi ya mtu mwenyewe?
Yeah. Amen. Kitu cha kwanza, sababu tunajua Mungu anafanya kazi au mapenzi yake, lakini kuna upande pia wa adui ambao mapenzi ya adui actually hana kazi kubwa tofauti na kupingana na Mungu.
Okay.
Yeye ndio kazi yake ni kupingana na kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Na siku zote ukitaka labda kuna mtu fulani anauza labda mfano simu. Sasa hivi labda iPhone imekuwa kwenye soko sana, watu wengi wananunua. Kwa mtu akitaka labda kuharibu soko la iPhone, maana atatengeneza iPhone labda fake kwa mfano. Kwa akitengeneza iPhone fake and then ili kwamba afanye original isiuzwe au azidi soko la ile original, na maybe watu hawajui original na fake ni ipi. Kwa hiyo atatengeneza kitu ambacho kinataka kufanana na ile original, maybe labda atashusha na gharama na labda upatikanaji na namna nyingi za kupromote ili kwa ajili ya kuwadanganya watu.
Na bei, gharama.
Kwa nini nimeelezea hivi? Asili ya miujiza na vitu vingine ambavyo ni ishara imetoka kwa Mungu. Lakini tunajua kwamba shetani naye kazi yake ni kuharibu kazi ya Mungu. Kwa hiyo ataharibu vipi? Atawadanganya watu vipi? Lazima aje katika sura na namna kama ambavyo Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo the same, kuna kitu ambacho kitafanywa na Mungu na kitu kitafanywa na shetani, lakini kwa watu ambao hawajui utaona ni the same. Kiukweli, ukiletewa simu ambayo ni fake na simu ni original, kama wewe huzijui simu, maybe unaweza ukachagua hata kama ukiona fake, kwa sababu labda kuna vitu vingine vimeongezewa ongezewa, kwa sababu hujui kutofautisha simu.
Vinang'ang'aa hapo kwa juu.
Kuna watu wengi ambao walishawahi kutapeliwa kuhusu madini. Ambaye hii ni dhahabu sijui nini, anatoa pesa, anatoa nini, kwa sababu haijui dhahabu. Ila kama asingekuwa angekuwa anajua dhahabu, maybe hapa angempiga kofi anayemuongelesha. Ambaye unadanganya hii ni dhahabu. Kwa the same, Wakati wa kufanya hivyo, shetani naye pia ndipo anapopatia nafasi. Kwa kuna Mungu kweli 100% anafanya. Lakini pia shetani naye, kwa sababu watu hawayajui mapenzi ya Mungu, hawajui Mungu anafanyaje kazi, hawajui hata historia kwamba kwa nini tunamwabudu Mungu, kwa nini kuna Biblia, Mungu ameandika nini. Kwa hiyo standard yao inakuwa tu miujiza, hapa kuna Mungu. Kwa hiyo the same ni kama vile uwanja mpana kwa shetani, na ni kitu kibaya sana, kwa sababu hata mfano ujua mara ya kwanza watu hawakumjua kama Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini ukisoma vizuri mapepo yalikuwa yanajua. Yaani ni kama vile unaenda vitani na adui ambaye anakujua, wewe hujui hata chembe kuhusu yeye. Wewe umeshashindwa.
Umeshindwa.
Yaani uwezekano wako wa kushinda ni mdogo sana.
Mdogo sana.
Kwa hiyo the same kama hiyo. Kama kiufupi.
Oh, asante sana, naona muda wetu nao unakimbia kweli kweli. Nilitamani tumalizie kule kwenye Ufunuo kidogo ambako kuna logiki nyingi ambazo zinazungumzwa kwa habari ya umeunganisha kutoka ile kwamba ufalme wako uje, lakini pia mapenzi ya Mungu kwamba yafanyike hapa duniani kama kule mbinguni.
Mbinguni. Yes.
Sasa ukaunganisha kwenye, ukatupeleka pale kwenye ule mti na ndege, ukatupeleka kwenye Ufunuo kwamba Mungu anakuja. Sasa hapo kuna swali ambapo hapo kumekuwa na changamoto nyingi kidogo, pengine tunaweza tukamalizia hapo kwamba tunaenda mbinguni. Je, sasa kuna logic nyingi. Sasa umesema kwamba mbingu zinashuka na Mungu mwenyewe ulisema kwamba mbingu zikishashuka maana yake ni Mungu na ule ufalme wake, na atashuka na maskani ya Mungu pamoja na wanadamu na atawafuta machozi hawa wanadamu. Sasa kuna wale ambao wanasema tunaenda mbinguni na hii Biblia hapo imeeleza kwamba Mungu anashuka. Hii unaweza ukaiwekaje sawa kwamba mbinguni tunaendaje na ni wapi huko tunakoenda, au Mungu ndo anakuja na hiyo mbingu afu tunakaa nayo hapa duniani?
Yeah.
Ndio.
Ili swali linaweza kuwa ni jepesi sana kwa sababu kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia.
Amen.
Lakini pia linaweza kuwa ni gumu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeelewa tangu kuzaliwa kwetu.
Kuzaliwa kwetu.
Na hapo hicho kitu inakuwa ni ngumu kwa sababu wewe umeshaaminishwa, labda unaambiwa kwamba huu unaitwa mguu tangu umezaliwa. Kwa hiyo siku mtu anakuambia kwamba huu unaitwa mkono ni kitu kipya.
Kipya.
Japo ndio uhalisia ni mkono, lakini tangu umezaliwa unaambiwa kwamba huu unaitwa mguu.
Ni mguu.
Kwa hiyo the same kama kwenye vitu vingi kwenye Biblia, kuna vitu ambavyo maybe mtu alikuwa ameelewa tofauti tangu udogo wake, and then anapokuja kumwambia ona hapa imeandikwa hapa, sio rahisi. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anapata shida kwa sababu gani?
Kabisa.
Yesu akamwambia mbona imeandikwa, mbona kwenye maandiko yenu mnayoyasoma imeandikwa, mbona hii imeandikwa hivi? Lakini kwa sababu wao wamebaki na zile, nasema Yesu akamwambia wamebaki na tamaduni za wazee kwamba sisi tumepokea tukiambiwa iko hivi.
Tamaduni.
Kwa mfano kwenye ufalme wa Mungu kushuka, hiyo kidogo ni pana, lakini kutokana na maandiko Biblia ilivyozungumza, Yerusalemu mpya itashuka. Kwa sababu leo hii kwa mfano, maybe hata kwa watazamaji wengi labda niwaachie kama question mark kujiuliza, mbinguni ni wapi ambako watu wataenda? Au Mungu anavyozungumza kwamba ataishi na watu mbinguni, mbinguni ni wapi? Always tunavyoomba huwa tunaangalia, watu wanaangalia juu, kwa kusema kwa kuvuta picha kwamba mbinguni ni yuko juu.
Juu. Ni huko juu.
Sijajua kama watu wanakuwa wanapingana na jiografia kama au wanaamini kwamba ile ni ukweli kwamba dunia ni duara, na duara mtu aliyeko chini juu yake ni huku, kwa mtu aliyeko hapa juu yake ni na huko aliyeko huku juu ni huku.
Mvili duara. Ni huko chini. Juu yake ni huko. Juu ni huko ya.
Kwa mbinguni sasa ni wapi na tutaendaje? Hapa maswali ya kujiuliza. Lakini pia Biblia inasema kwamba mbingu ya kwanza itapita. Why? Kwa sababu dunia ya kwanza tunaweza kusema kwamba dunia labda watu wamekuwa waovu, wamechafuka, kwa Mungu ataiangamiza. Tunaweza kusema simple. Lakini mbingu ile inapita kwa sababu gani? Kwamba Mungu ndiye amefanya makosa kwenye mbingu ya kwanza mpaka ipite, then atengeneze mbingu mpya.
Mpaka ipite tena. Alafu
Okay, kwa sisi tutaenda wapi?
Tunaenda kwenye nchi mpya au tunaenda kwenye mbingu mpya? Kwa sababu tunaenda mbinguni.
Hii mbingu na nchi tena hizi
Kwa sababu kuna mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza Zinapita.
ya kwanza zinapita. Halafu inakuja
Okay, Mungu ataenda kwenye mbingu mpya. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda kwenye nchi mpya au kwenye mbingu mpya?
au mbingu.
Kwa hiyo ni maswali ambayo mtu unaweza ukajiuliza tu, and then kuanzia hapo unaweza ukaanza kuongeza namna, kumbe inawezekana kuna vitu vingine mimi mwenyewe tu nimekuwa kwa kusema tu amina, amina, sijawahi kukaa chini labda nikafikiria na mimi nikasoma Biblia nikajiuliza.
Unaanza kupata kitu kingine. Kwa sababu tunaenda mbinguni, lakini kuna mbingu mpya na nchi mpya.
Na nchi mpya.
Kwa tutaenda kule mbingu mpya au nchi mpya.
Au nchi mpya. Sisi tutakaa wapi?
Na tukitoka kwenye nchi mpya, hii nchi mpya nani atakaa? Asante sana mwalimu, muda wetu kidogo umetuacha na leo hatuja nani, mtandao kidogo umesumbua simu yetu hapa. Okay, nafikiri kulikuwa na tatizo la sauti. Okay, I say nafikiri kulikuwa na changamoto, maana message zetu hazijanani, lakini hamna shida. Okay.
Ndio.
Okay. Basi tunashukuru sana mwalimu kwa maelezo yako mazuri kwa habari ya nchi mpya na ya ufalme wa mbinguni. Naamini mambo yamekuwa mazuri kabisa. Basi tukimalizia tu, labda unaweza ukatuambia sasa kama mtu labda anataka kukupata, eleza mahali unavyoweza kupatikana na pia wewe tunajua ni mwalimu wa Biblia kama ulivyojitambulisha mwanzo. Unaweza ukatuambia unapatikana wapi na chuo kinapatikana wapi kama watu wanatamani kujiunga. Karibu sana.
Amen. Amina. Kama nilivyokujitambulisha awali, naitwa Mwalimu Dennis, natoka chuo cha Zion Christian Mission Center, chuo cha kimisheni cha Sayuni. Tunafundisha Biblia kama Biblia. Of course tunafundisha Biblia kama neno la Mungu.
Ndio, ndio.
Na ni kozi ambayo tunafundisha kwa takriban miezi 10. Actually tukisema neno baada ya neno kama miaka 4, lakini tunafundisha miezi 10 kwa namna ya kwamba mtu aielewe Biblia miezi 10 mpaka mwaka mmoja.
Amen.
Kwa mtu aielewe Biblia na kutokana na mapenzi ya Mungu, sio kutokana na labda maybe mtu amefikiria nini au matakwa ya mtu. Tunafundisha Biblia kama Biblia. Na kwa hapa Tanzania tupo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya, maybe na sehemu nyingine zote tukazifikia. Na tunafundisha madarasa yetu ni siku 3 kwa wiki, na mtu anaweza kaingia asubuhi au akaingia jioni, anachagua yeye mwenyewe namna ambayo ni nyepesi.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda kujifunza, maybe anaweza akatutafuta kwa kupitia namba 0758 74 12 01. And then na kozi yetu sisi tunafundisha ni bure. Ila mtu ambaye anatakiwa kusoma ni mtu ambaye kweli ana kiu anataka kujifunza neno la Mungu. Yes, yes.
Amen, asante sana. Naona muda wetu umetuacha kabisa. Basi kwa dakika moja tunaweza tukamaliza kwa maombi alafu tukamaliza. Karibu sana.
Amina. Basi tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa kutupa nafasi ya pekee ya kuweza kujifunza neno lako kwa sehemu, na nasi Mungu tunatamani kuyajua mapenzi yako na kuyafanya sawasawa na vile ambavyo Mungu umeagiza. Kwa hiyo naomba Mungu kwa kila mmoja katika ulimwengu huu na wote wanaosikiliza kipindi hiki, ukawajalie wakapate kukujua na kuyafanya yale ambayo unayaagiza sawasawa na mapenzi yako. Tunakuomba ukatuongoze na kutusimamia kwenye kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana mwalimu, karibu tena wakati mwingine.
Amina. Asante sana.
Amen, amen.
Amina, amina.
Basi Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Naamini umebarikiwa na kipindi hiki, na tumekuwa na mwalimu hapa amejaribu kuchambua kwa undani zaidi kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Asante sana, ulikuwa nami mtangazaji wako Jonathan Blabo, bila kusahau mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga na dada yetu Venita Salvatore alikuwa akihakikisha matangazo yanakufikia vizuri kabisa, na nyuma ya kamera alikuwepo Lavet Shuku. Hakika naamini umebarikiwa na mambo yameenda vizuri kabisa. Basi nikutakia wakati mwema na Jumapili njema, Jumapili hii ya mwisho wa mwaka. Mungu akubariki sana mpaka hapo tena wakati mwingine. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.